Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Vijana kwamba hapa kuna nini tunaweza tukatengenezea kwenye kama kiwanda kidogo. Mtu akija akasema kwamba anataka kunani hapa kulima kambale, samaki wa kambale, mimi nitamwambia ya huko hamna matope. Lakini ukweli kwamba wataangalia fursa, wale wanataka kutengeneza vitu kama hivyo, au watakutengeneza nilikuwa nataka kule clips za ndizi ambazo zinauzwa vizuri sana, zinaongeza sana sana nani thamani ya ndizi. Kama wako namna hiyo, tutawaonyesha mahitaji ya mtaji huo, ya mradi huo, ni mtaji gani utahitaji, pengine shilingi milioni 1 au 2, na mko kwenye group, na maana kila mmoja anakopeshwa, lakini mnaziingiza pamoja. Tunawaletea mashine, tunawaambia twendeni hapo chini watu watatu, mnaenda kuchagua mashine nzuri, mnaileta hapa, mnaanza kufanya biashara kama vile mko Ulaya. Na kila mtu kwenye chumba au kwenye nyumba kama ile imekaa, unaweka kiwanda kidogo. Wengine wanataka kutengeneza malebo, wanatengeneza viatu, unafanya. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo tutajaribu kuwawezesha watu kufanya kupitia vikundi, lakini hata wale ambao ni wajanja mmoja mmoja ambao wana uwezo, wakija wakaangalia hizo concept paper, wanasema ni concept paper au ni maandiko ya miradi ya fursa zilizopo hapa katika jimbo letu, wanaweza wakachukua. Sio lazima uchukue za hapa, unaweza kuchukua hata fursa ambayo iko kule Uchira, bado ni Vunjo. Kama unaona kuna fursa ya kufungua sijui grocery gani kule, mnaenda mnafanya, lakini msilale hapa, mfanye kazi vizuri. Na wale ambao wanasema nataka kilimo, naweza nikawapeleka kule Kahe, waniambia kuna eka 1000. Namuomba mkuu wa mkoa anatupa zile eka, tunazungushia vizuri, tunaweka mabanda mazuri ambayo ni ya kufuga nguruwe kwa kiwango kikubwa. Eka 1000 ukata hapa eka 100. Ukasema tuende vijana hapa kwenye kata ya Kaskazini Mwika, tafuteni vijana wetu 100. Alafu nawaambia kila nawapeni nguruwe 1000, twende kila huko. Mkienda pale Kahe, nakwambia baada ya miezi 6 mtauza hizo nguruwe, kila nguruwe moja shilingi 600,000 faida. Na nyinyi kila mtu akiwa na 10 10, yani milioni 30 anazo faida. Alafu anaanza yaani watu wanaanza kuchakata pesa kama vile wana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza fedha, lakini kwa kufikiria nje ya boksi. Usifikirie kama umejifungia ndani ya boksi unafikiria, lakini kuna uwezekano wa kuwezesha watu wetu tukawa sasa ni